Mi kit nekoiwech bichu? Mi? Kit nongen nekoyai Arap Ruto ko koib mbarenikyok. Koib anan moib? Auo matomwoe. Koib anan moib? Koro chitab Sotik. Pole pole sikeit Ang'ata chitab Sotik. Ako makere kina mama, kondo ano chepyosok? Haya, sawa.
Okay. Bwana Senatorial, asante. Your Excellency, the second Deputy President of Kenya, asante sana. Asante sana kwa vile tulifika hapa ukatualika vizuri. Tumepata chai, tumepata nyama, tumepata mahindi, tumekula, tumeshiba. Asante. Ya kwanza, vile sisi tulianza jana usiku saa 2. Ndio tukafika hapa around saa 3 ya asubuhi. Na hawa watu, president anatoka kwetu. Hapa si ni opposition. Na kulingana na barabara, hiyo ni ukweli. Ile barabara yenye tulipitia ni ya opposition au ni ya serikali? Ile yenye tulianzia nyumbani hadi Nairobi, si hiyo ni ya opposition? Hiyo ni ukweli, tuko opposition kimaendeleo. Sisi tuko opposition kimaendeleo. And we want to say without fear, this time round tunaenda pahali penye kuko na agenda, kuna haki na hakuna maneno ya udhalimu. Bwana Deputy President, there is something I agreed with you during the campaign with the President Ruto. Ulisema ya kwamba ukishikwa na polisi, polisi wawe na heshima na wewe. Wacha niwaulize, polisi akikushika bado hiyo heshima iko? Iko? Bwana Deputy President, ulikuwa umesema ya kwamba haiwezekani pombe na chief wakae kwa kijiji kimoja. Ulimaliza ukiwa Deputy President. Vile ulitoka, pombe ikarudi. Imerudi au bado? Bado mnataka pombe iendelee? Ha? La tatu, there is a problem in our country, starting from corruption. Hii maneno yote isipokuwa tu maneno ya corruption, na tunakushukuru, juzi uliongelea juu ya maneno ya Safaricom. Nimeona ni kama wameikomesha. Kuna kitu tena wameileta kwa wafanyakazi yenye inaitwa PSSSF. Venye walileta on Saturday, deadline was on Sunday, na hakuna kitu chenye inaendelea. Wafanyakazi wanakatwa pesa, haijulikani pahali penye inaenda. Na tunakushukuru Riggy G kwa sababu ukinguruma tu moja, hiyo maneno inaisha. Kule nyumbani tumepewa empty promises. Kuna barabara yenye inatoka Chebole inaenda inaelekea Emurua Dikirr. Imefanyiwa launching sijui mara ngapi. Saa hii wana change tactics. Hawakuji Chebole, wameisongesha, walienda Siongiroi, saa hii wanaelekea ku launch the other side of Emurua Dikirr, which is wrong. Let the government tell us the truth. Kama pesa iko au pesa hakuna, au hiyo barabara inatengenezwa au hiyo barabara haitengenezwi. There is something also going on in our country around goonism. That is the country we don't want. Ya kwamba there is state sponsored goons. Hiyo kitu hatutaki. Hata vijana hatutaki hiyo kitu. Tunataka pahali penye tunatembea, tunatembea kwa amani. Jambo lingine, we need fairness kwa IEBC. We need fairness kwa IEBC. Kesho Ol Kalou tunataka tuone ya kwamba, okay, natambua kiongozi mwenye amefika hapa, na nadhania ni governor wa hii area. Okay, Maina Kamanda, okay, Maina Kamanda. So tunataka fairness kwa IEBC. Sasa kesho hata mimi niko na imani ya kwamba mwenye atashinda upande wa Ol Kalou ni wa DCP na ashinde kwa haki. Kitu kingine, judicial system has problem. Na tunataka kotini iamue kesi kulingana na haki, not being directed by the government. What happened around your case Is not fair. That is not fair. La mwisho, Deputy President, your impeachment hawakutuuliza. In fact, I SMS my MP, nikaambia yeye ya kwamba hiyo maneno sikiza yangu. Don't impeach the deputy president because I am the one who elected him. It is not the MP who elected the deputy president. So you are not involved. So ilikuwa maneno yao na kiboko chao ki motoni. Mwezi wa 4 tutaamua maneno. Okay, la mwisho nataka nishukuru jamii ya Wakikuyu. Mimi si, I'm not buying the issue of tribalism because kuna wakati sikuwa na fees. Nataka mzee mwingine tu asimame athibitishe Arap Towett unaona. Ni mimi nililipiwa fees na Mkikuyu by the name Murage. Ephantus Mundia Murage. Alikuwa director wa ardhi. I hope you know him. Yeah. Okay, ukimpata yeye, namshukuru yeye kabisa. Very soon nitaletea kuku niambie yeye nini? Asante. Yule mzee anathibitisha ni kweli ama si kweli? Ni kweli. Sasa kwa hayo mengi nataka niwashukuru and I want to wish you mercy journeys. I am MC Mr. Metet Cyrus. Thank you.
Asante sana. Ole ini ne chichon karibu doctor.